Siku moja min baadhi القصص ذكرها أحد فضيلة المشايخ في دولة الكويت. Nilisikia maneno yake haya wakati mwingine wa nyuma uliopita. والعهد على ذاكر القصص نحسبه والله حسيبه أنه من الصالحين الصادقين. Anatoa hii riwaya ya jambo kama hili ambalo linaweza kutokea wakati wa sasa. Kisa hichi sikizeni kwa makini ya ikhwan. Anasema siku moja kule katika nchi hiyo, sina haja kuitaja ni nchi gani, lakini mjue kwamba mambo haya yanatokea. Haya mambo ambayo nitawatajia sasa hivi ni katika mambo ambayo yanatokea mara kwa mara. Katika pahali hapo, fi ahad al-ayyam, kulitoka binti wa Kiislamu, alikuwa anasoma katika kulia albanat. Alipotoka, yani binti wa Kiislamu alikuwa na heshima yake, alikuwa na dini yake, alikuwa na murua wake vizuri kwa heshima. Alitoka akasimama pale nje ya mlango kama kawaida yake, anamsubiri yule wali al-amr kuja kumchukua, kama ni babake au ndugu zake wa kiume. Siku hiyo ikawa ni siku ya mvua nzito, mvua ikawa inanyesha nzito sana. Akasimama pale kabla ya bawaba al-haram al-jami'a. Wakapita vijana mashabab kama watatu katika gari, wakamwona yule binti amesimama peke yake. Wakasongeza ile gari pale mpaka karibu yake, wakamwambia irkabi maana, panda, sisi tutakupeleka kule mbele, unajua mvua hii nzito, tutakusaidia. Yule binti hakuwajibu. Wale jamaa alahu alaiha, wakaendelea kukariri kumuomba. Yule msichana akakataa albatta, akamwambia mimi mzazi wangu yuaja, babangu yuaje kwa karibuni. Wale jamaa walipokata tamaa kwamba wanaweza kumbeba yule msichana, akashuka wawili katika wale waliokuwa nyuma, wakambeba kwa nguvu. Hii inaitwa ikhtitaf. Ikhtitaf ni kwa Kiswahili vipi? Kuteka nyara. Haya, tamko lingine hilo, kuteka nyara. Ukamteka nyara kwa nguvu, ukamtia ndani ya gari, ukamziba mdomo likai la tasrukh, sababu sipiga kelele atasikika, watu watakuja. Kumziba mdomo akamtia ndani ya gari, kafunga gari, gari ikaondoka. Yule binti akawa katika hali ile ya wahka. Jamaa wakapeleka gari mbio kabisa, akamziba paka macho, akawa hawezi kuona gari inakwenda wapi, kumbe anampeleka katika sahara. Wakaenda naye kwenye ardhi ya desert, la bait wala insan wala shajar wala hayawan, kuna mtu kabisa anapita huko. Wakasimamisha hapo gari. Yule binti akifungua macho hivi aona ni desert na imekaribia wakati wa magharibi. Sasa jamaa ndio wapanga njama hapo, wafanye mambo yao ya maovu na mambo yao ya shari, wal iyadha billah. Ni mambo yanatokea ya ikhwan fi hadhihi al-ardh. Yule binti akawaomba maji, akamwambia inni saima, mimi ninafunga, nawaomba maji nifuturu. Wakamwambia maji hatuna, tulionayo sisi ni hizi chupa za tembo, itabidi unwe tembo. Wamebeba khamr katika gari lao, kampa chupa ya tembo kumlazimisha anywe, kakataa. Yule binti pale pale akaanza kuomba pale akiwa na katika siyam yake hapo karibu na maghrib, akaomba haya maneno, Allahumma kfinihim bima shit, Allahumma kfinihim bima shit, katika moyo wake. Wa hiya tukarrir hadha alkalam. Punde si punde wale jamaa ghafla wakaona kuna gari inakuja. Gari ilipokuja, wale jamaa wakamchukua yule Binti kwa mbali ile gari waliona. Wakamchukua yule binti wa Kiislamu wakamfunga, wakafungua buti ya gari wakamtia ndani. Wakaona ile gari kwa mbali inakuja, wakaogopa isije ikaja ikafika paka pale. Wakamtia ndani ya buti ya gari kule nyuma. Katulia. Waiangalia ile gari, kumbe ile gari inakuja pale pale walipo. Kasubiri. Gari ikaja, ilipofika karibu na ile gari pale ilipo, likaizunguka ile gari kama mara mbili. Ikapiga raundi ya kwanza, ikapiga raundi ya mbili, wale jamaa wako pale ndani wanatulia, waiangalia ile gari. Baada ya kumaliza raundi ya pili ikasimama pale kwenye ile gari. Wakashuka. Jamaa wawili wakashuka, wakaja paka kwa wale vijana. Wakawaambia, fungueni buti ya gari. Sisi hatuna kitu. Ile sisi hatuna kitu, wakaanza kuadhibiwa. Wakawatandika vibaya sana. Tandika, wakawatandika, wakawatandika, wakaenda wakafungua buti ya gari, wakamtoa yule msichana. Ukimtoa hivi, msichana akiangalia ni babake na ndugu yake wa kiume. Babake na ndugu yake wa kiume. Wakamchukua wakamweka ndani ya gari, wakaenda naye. Sasa yule msichana akaanza kueleza, mimi hao jamaa, akamwambia wewe hata usitueleze kitu. Sisi tushajua, sisi tunajua kuna nini. Tunajua sisi kumeendelea nini. Wewe nyamaza. Twende nyumbani, mamako ana hofu na ana wasiwasi mkubwa kabisa sasa hivi. Mpaka yualia kwa sababu umechelewa na hajui yuko wapi. Wakaenda naye mpaka wakafika nyumbani. Wakifika mlango wa nyumbani wakamwambia shuka. Jambo la kwanza wewe kimbia kwa mamako. Sisi twaja. Mamako sasa hivi wakusubiri kwa katika hali ya wahaka. Msichana akatoka kwenye gari akakimbia, akamwona mamake. Kweli mamake alikuwa na wasiwasi mkubwa yualia. Akamkumbatia mwanawe, mwambie ulikuwa wapi binti yangu? Amwambia mimi ilikuwa nakuja na babangu na ndugu yangu wajua. Wao ndio wanakwenda kunichukua. Yule mama akamwambia wazungumza nini? Baba asema babangu ndio anakuja kunichukua. Mimi nilikuwa nishawaeleza kunitoa. Maana yake aliogopa kumwambia mama. Akamwambia mwanangu, naona wewe kwa sababu umpata jambo ambalo labda limekupoteza akili kidogo. Babako anakuja kuchukua vipi? Na babako yuko juu. Hajashuka, hajatoka hapa nyumbani. Na ndugu yako ana homa ndani nyumbani. Hakuna baba aliyeshuka wala hakuna ndugu aliyetoka. Sasa mtoto hakika akapigwa na bumbuazi. Sasa na wale waliokuja walikunichukua walikuwa ni kina nani? Kwa hivyo ikawa ni jambo ambalo limemtatiza. Ndipo pale akakumbuka ile hifdhi na riaya ya Allah tabaraka wa taala juu yake, akaweza kuhifadhika. Kwa hivyo ayuha alikhwa, haya ni maneno mazito na ni maneno makubwa. Sisi Waislamu inabidi tuyatie katika nini maisha yetu amaliyan, sio tuyasoma tuyasikia, lakini pengine kama tuna wasiwasi kuyatekeleza. La, wa'da Allah ya ikhwan, la yukhlifu Allah wa'da. Ukiwa katika hali yoyote ya shida, hali yoyote ya dhiq, hali yoyote ya bala, wewe elekea kwa Allah tabaraka wa taala kwa dua hii, mengine mwachie Allah tabaraka wa taala. Yeye a'lam, yeye ajua zaidi kaifa yunjik, yeye ajua zaidi kaifa yunqidhuk min hadha alma'zaq wa min hadha adhiq wa min hadhihi shidda. Atakutoa vipi yeye anajua kwa njia gani. Jabali alilitingisha, jamaa wakaanguka, meli kubwa akaipendua, watu wakaanguka. Huyu binti insahat hadhihi riwaya akawaletea watu ambao walionekana kwa sura kama ni baba na ndugu yake wa kiume, kumbe ni viumbe ambao Allah tabaraka wa taala anawajua. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Kwa hivyo usione kwamba ni mambo haya ya ajabu, la, haya ni mambo ambayo yanatokea kwa dua khalis. Allah tabaraka wa taala anaweza kuiteremsha karama yake aina hii kumsaidia na kumtoa mja wake katika dhiki wakati wowote anapomwomba.